Mgeni wetu wa heshima, kwa unyenyekevu nataka kutoa shukurani zetu za dhati kwa wewe kupata nafasi pamoja na viongozi ambao wako hapa. Tunaelewa uongozi uko na mambo mingi, lakini kupata ile nafasi kidogo hata kufungua jengo hili na hata kulibariki ile wananchi wa kaunti ya Taita Taveta na Kenya mzima wakaweze kufaidika na services ambazo ziko hapa. Nataka nishukuru kwamba wafanyikazi wote wa county government, wengine wakiwa kwa county assembly, pia ni members wetu wa Qwetu, na tunasema hivi, faida leo na kesho. Kwa hivyo wananchi ambao wananisikiza wako hapa na wale ambao ni members wetu na wale ambao mpaka sasa si members wetu, tunawakaribisha hapa Qwetu SACCO ni nyumbani, na kila mmoja wetu akiwa ni bodaboda, akiwa ni mama mboga, akiwa ni ile shughuli yote, hata mtoto mdogo ule amezaliwa leo ako na nafasi katika Qwetu SACCO.
Tuwakaribisha nyote muendelee kutusupport katika biashara yetu ya kuwekeza akiba na kupeana mikopo. Tuomba nyote mtushike mkono na mjisikie mkiwa nyumbani wakati mmekuja katika huduma zetu hapa. Katika historia fupi, tulipokuwa na walimu peke yake tulikuwa na members 3,000. Lakini tulipofungua biashara yetu ikaweza kujumuisha wafanyabiashara na watu wa hali tofauti ya kutega uchumi, basi sasa tumefika wanachama 50,000.
Na ngalipenda kuambia wafanyabiashara wa Taveta, hii SACCO hii mimi ni mmojawapo, lakini mara ya kwanza kwa akili zangu finyu nilikuwa nafikiriaga ya kwamba haka ni kabanki ka walimu peke yake, kumbe sivyo. Nilikaa hivyo kwa miaka 5, nikasema wacha niende nikajaribu kuomba mkopo kama kweli ni banki ya ukweli. Kwa kweli nilienda nikaomba milioni 5 na nikapata. Interest yake iko very very low. Si eti naipigia upato, lakini mimi nilikuwa kwa Tomaso wakati huo, na wewe jifanye Tomaso, nenda hapo, ekeza hapo, omba mkopo ambao unaona utakusaidia. Ninakuhakikishia kwamba utatoka banki zingine zote na hazina zako zote utakuja kuzilimbikiza kwa Qwetu SACCO.
Hii ni ishara ya kwamba kaunti hii is right for investors, na investors wote wanakaribishwa, na wanakwetu wakiwa pia ni watu wa kwetu hapa nyumbani, tunasema heko na pongezi na muendelee kufanya kazi mzuri. Qwetu SACCO ni benki yenye inaweza tusaidia kwa haraka sana sisi kukua kibiashara. Hakuna tajiri ulimwenguni, hakuna mwananchi wa kawaida ulimwenguni mwenye ameendelea bila kuchukua mkopo wa kumwezesha kufanya biashara yake. Ninajua wananchi wenye walianza kukopa 2,000 wakakuwa na hiyo 2,000 na kufikia sasa wanabiashara wengine zao biashara zao zinapita milioni 1, milioni 2, milioni 3 na kuendelea. Kwa hivyo nawaomba wananchi wote wa kaunti hii, nawaomba wananchi wa Taveta, na hapa ndiyo ngome yetu ya kilimo biashara. Take advantage ya Qwetu SACCO sasa, kujeni mpate hela, ingieni kwa mashamba yenu, ingieni kwa biashara zenu, ili sote tukaweze kukua pamoja kibiashara. Benki hii sio benki ambayo ni ya kubahatisha. Ukiangalia asset base yake, we are talking of 2.2 billion. Hiyo ni dhihirisho ya kwamba msingi uliowekwa na Qwetu SACCO uko sawa kabisa. Mambo ya mikopo, Ambao wamepata mikopo na ile capacity yenyewe wako nayo, tunaongelea 1.5 billion ambayo watu wanaweza pata mikopo. Tukienda kwa deposits, tunaongelea over 1.4 billion. So foundation yake iko strong. Mimi nikiwa kama gavana wenu, nawaomba wananchi wangu wote tuwekeze na benki yetu, tukope na benki yetu ili tupate faida ya leo na faida ya kesho.